Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Umemaliza dada? Dakika ilikuwa moja tu.
Vipi?
Poa, mambo.
Shwari za kwako?
Nzuri.
Basi poa, ngoja niende kazini.
Dokta, mbona haraka hivyo?
Kwani kuna nini?
Nilikuwa nasemaje?
Na wewe naye kwa kula kula.
Mimi nikishafika sehemu yenye mishikaki unanijua tena.
Kwako ushataka kula.
Sana. Ukioda niodee mishikaki mitano. Yes.
Hii mpaka mtoto kaguna.
Nyie kama
Hapo watu wenyewe hata hawajaja. Sijui wako wapi. Dada, hebu nenda kaniangalizia watu. Watuletea hata soda.
mwite da mhudumu.
Te mhudumu. Mhudumu, baby.
Wewe unakula nini?
Mishkaki. Labda, yeah.
Mishikaki peke yake?
Diet.
Basi leo utakula mingi.
Mingi?
Maana wewe umeshazoea kula chipsi, kuku, mayai, unakaangiwa vyote pamoja.
Sasa kama ndio pesa kwa linene. Wewe tangu umeniona ni kwa hivi?
Mimi nashangaa unenepi. Kiwango unakula.
Wivu.
Je, chukua.
Shante baby. Bana mchukue kwanza niende washroom one time. Baby.
Njoo mama eh.
Nenda ka. Daddy.
Ai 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 ai. Ai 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 ai.
Nenda chooni bana.
Kula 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 mama. Ai, kula. Kula biskuti eh.
Ukinini utampa maziwa eh?
Hamna tatizo.
Yeah.
Ai.
Bye baby.
Je. Mama huyo anaenda chooni. Ai, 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 ai. Kula biskuti yako eh? Kula. Kula, chezea vitu vyako wala usiogope. Sawa mama? We chezea hii meza uwanja wako leo. Bwana we. Weekend hii niko sehemu na mama watoto tuna kunywa kidogo. Sasa we huwezi kuja leo. Sikia nikwambie basi. Ni vyema ukaacha siku ya leo nikawa na familia. Alafu kesho kutwa nitakwambia tukutane wapi. Ridhika basi bwana. Kwani mimi. Wewe unatakaje? Aha. Ndio. Ndio. Sawa. Mhm. Haya. No. Mimi nafanya kila kitu kama unavyotaka. Sasa hayo maswala hapa nina hela kidogo sana. Mpaka niingie kwenye akaunti yangu nitakutumia hela kidogo. Yes. Usijali baby. Wewe vipi?
Safi, nimefika hapa simuoni Jay.
Wewe usinitanie. Usinitanie biti.
Baba, mimi ndo nimefika sasa hivi.
Wewe mtoto kaenda wapi?
Baba, mimi ndo nimefika, yani ndo nimekuja hapa na muangalia hamna mtu.
Brenda, umemchukua mtoto? Umemchukua mtoto?
Nimechukua mtoto akasema anatoka chooni, mtoto kwa wapi?
Hebu acheni utani bwana.
Robert.
Yaani mimi nimesimama tu hapa za dakika hii mtoto hayupo.
Unasema?
Nilitoka kidogo nikasimama hapa, nilikuwa naongea na jamaa mmoja hivi rafiki yangu.
Mwanangu kwa wapi?
Wewe dada, mtoto yuko wapi?
Sifahamu chochote. Mimi
Wewe usinitanie ujue. Usinitanie, mtoto yuko wapi? Hebu niache.
Mwanangu kwa wapi?
Wewe mtoto yuko wapi?
sifahamu chochote. Mimi ndo sijamuona baba,
Mtoto yuko wapi? Wewe binti wewe, usifanye masiara na mtoto wangu ujue.
Robert mwanangu kwa wapi?
Nini Brenda? Mimi naelewa.
Mwanangu yuko wapi?
Muulize huyu, muulize dada.
Mama, sifahamu chochote.
Muulize dada.
Mimi nimerudi sasa hivi
Mungu wangu mwanangu.
Kumbe wakati nanyanyuka.
Mtoto wangu nimekuachia. Robert, nimeenda chooni. Nimeenda chooni. Mtoto wangu yuko wapi? Robert, mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu yuko wapi?
We dada, mimi
Wangu!
sasa nini Brenda? Nini?
Mtoto wangu yuko wapi?
Nini?
Mtoto wangu yuko wapi?
Sina muuliza dada, mimi nimemwacha na dada hapa mezani. Sina kuuliza wewe binti
sifahamu
Robert,
mtoto.
chochote.
nimekuachia wewe mtoto.
Wewe mtoto. Sasa nini baada tumuulize huyu unanikuda mimi?
Nimezaa na yule.
Eh?
Nimezaa na yule. Robert mwanangu uko wapi? Uko naongea na nani? Nimemwacha wapi mwanangu? Mwanangu.
Wewe.
Mimi ndo nimerudi sasa hivi baba, sijamuona.
Robert, mtoto wangu yuko wapi? Robert, nimemoza. Mungu wangu. Robert, mtoto wangu yuko wapi?
Namwangalia chooni.
Chooni mimi nimetoka kule.
Labda mtoto kaenda uani huku.
Robert, mtoto nimetoka kule.
We dada.
Watu Mungu.
Nani we binti, hebu muangalie mtoto huku, muangalie, tembea kote huku.
Mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto si ndo tumtafuta Brenda.
Robert, nimekuachia mtoto.
Msinichezee ujue na huyu mtoto huyu. We binti.
Robert, mtoto wangu yuko wapi? Mtoto wangu yuko wapi?
Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini?
Mtoto wangu yuko wapi?
Mimi nimefanya nini?
Mwanangu mimi, mwanangu.
Sasa ndio umefanya nini sasa? Ndio unafanya nini sasa? Hivyo ndio tumempata mtoto. Wewe yuko wapi? Zunguka kote huko, nenda mpaka chooni. Si nimemwacha na mtoto mezani.
Nimemwacha na nani hapa?
Wewe.
Nimezaa na nani mimi? Nimezaa na yule dada nakuuliza. Mtoto wangu yuko wapi? Robert, mtoto. Robert, umenikomesha mimi. Robert, umenikomesha mtoto wangu. Robert, mtoto wangu yuko wapi? Robert, umenikomesha vibaya mimi.
Basi ngoja nimwangalie huku, ngoja nimwangalie huku Brenda.
Umemkomesha Mungu wangu mtoto wangu mimi.
Ngoja basi nimwangalie huku sasa, hapa tunampata. Dada kaenda huku, acha mimi niende huku.
Mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto kaenda sasa.
Kaenda wapi?
Nasema dada kaenda huku mtafuta. Wewe nenda hivi, mimi niende huku.
Nimekuwa
Nasema hivi.
Robert, umenikomesha.
Dada kaenda huku. Wewe nenda hivi.
Mimi nimezaa na dada, nakuuliza nimezaa na dada mimi.
Sasa angalia kila kitu.
Nimekuacha mtoto wangu hapa mimi. Robert, mtoto wangu nimekuacha mimi. Mungu wangu, kaenda wapi mtoto wangu? Robert, kaenda wapi? Umempeleka wapi mtoto wangu? Au sijifai kuangalia hapa.
Sio naangalia naokota hivi vidude sasa unamwaga hapa kwenye baa ya watu ili iweje?
Mtoto wangu.
Brenda, Brenda, unaniadhibu bure.
Mtoto wangu umempeleka wapi? Mtoto wangu umempeleka wapi?
Unaniadhibu bure Brenda.
Robert, Mungu wangu. Robert,
Mimi kosa langu nini?
tumbo langu, Robert, mtoto wangu mimi.
Tumtafute basi, wacha. Ah.
Mtoto wangu mimi. Robert, mimi napata wapi mtoto?
Alafu wewe.
Unaona usijifanye hapo, unajifanya unaangalia nini wakati
Wewe kazi yako nini? Wewe mimi nimekuajiri.
Robert, nimekuachia wewe mtoto, nimekuachia wewe.
Wewe mimi nimekuajiri kwa sababu gani?
Huyu mimi nilimwagiza, nimekuachia mtoto hapa.
Sasa
Nimekuachia mtoto wangu hapa mimi kama sijaru.
huyu mimi nimemwajiri kwa kazi gani Brenda?
No, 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 no.
Huyu nimemwajiri kwa kazi gani? Eh? Kwa kazi gani? Niachie Brenda, niachie. Wewe dada, mimi nimekuajiri kwa sababu gani? Nimekuajiri kwa kazi gani?
Robert!
Nini? Ndio namtafuta.
Nitafutie mtoto wangu alipo.
Ndio
Nitafutie mtoto wangu alipo.
namtafuta Brenda.
Nimekuacha na mtoto wangu.
Namtafuta.
Ulikuwa unaongea na nani? Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja.
Yu wapi?
Eh?
Yu wapi?
Hapa.
Mtoto wangu yuko wapi?
Wewe mtoto yuko wapi?
Kwani okay, that means wewe Sana rafiki ni wa muhimu kuliko mtoto. Unadhihirisha kabisa yani. Unakumbuka nilipoteseka ndio ule mtoto Robert.
Wewe usinichekee ujue.
Unakumbuka? Unakumbuka?
Usinichekee.
Nakwambia unakumbuka. I need my baby.
Mimi mwenyewe hili swala linanizungusha Brenda. Nimekwambia tangu kule mimi sikuwa najua. Umeelewa? Wakati mimi naongea mtoto alikuwa around pale na alikuwa amesimama kwenye miguu yangu. Sasa sikumbuki ni wakati gani alitoka kwenye miguu yangu na dada naye alikuwa busy sijui na kitu gani.
Yaani umeamua kunikomesha.
Sasa mimi nakukomeshaje?
Yaani umeamua kunikomesha Robert.
Ukisema hivyo unakosea. Ina maana mimi sasa nimeamua kukomesha huyu mtoto, mimi nimemtoa, sio? Nawezaje kumtoa mtoto ambaye ni damu yangu? Nawezaje kufanya mchezo huo mimi?
Robert, mtoto wangu yuko wapi? Yuko wapi?
Sasa unataka na mimi.
Umempeleka wapi mtoto wangu?
Dada, mimi nilikuwa na shauri tungeenda polisi tukatoe taarifa.
Sawa. Sawa. Sikiliza Brenda basi. Kulia kutatusaidia. Mimi naomba ujikaze. Sawa? Siwezi kumtoa mwanangu, wewe huwezi.
Wee!
Siwezi.
Mtoto wangu mimi wewe.
Kwa nini? Oh my God.
Robert, mtoto wangu Robert.
Basi nyamaza, nyamaza. Nyamaza basi.
Mtoto wangu Robert, mtoto wangu mimi.
Sikiliza, sikiliza. Nyanyuka. Naomba ukapumzike ndani. Niache nilishughulikie hili swala taratibu.
Mtoto wangu.
Usilie, tumtafute mtoto. Sasa unalia nini Brenda? Sasa unacholia nini? Unacholia nini?
Robert, umempa nani Mungu wangu wewe mimi wewe?
Mimi nawezaje kumpa mtu mtoto Brenda? Mtoto wangu mwenyewe mimi nampaje mtu? Hebu tulia basi kwanza. Tulia bwana Brenda, tulia tu.
Huyu mtoto wangu mimi jamani, mtoto wangu mimi. Umempeleka wapi mwanangu? Sijui hata nakula nini huko. Robert yuko wapi mtoto wangu?
Utampata, atapatikana, atapatikana. Brenda, Brenda, nyamaza basi. Nyamaza. Mimi nitafanya kila kitu. Nitapambana. Tukilia sasa itakuwa. Hello? Nzuri? Sawa. Eka?
Kaka! Kaka mtoto wangu! Kaka mtoto wangu! Unaomba mtoto wangu kaka, tafadhali mtoto wangu.
Sasa? Eh?
Mungu, mtoto kaka, subiri subiri, mtoto wangu naomba kuongea naye tafadhali, please please kitu.
Embo. J. J. J.
Baby.
Eh? Eh? Mama ujambo?
Oh, Mungu wangu. Baby. Please. Oh, Mungu wangu, naomba mtoto wangu.
J. J. Jambo mama.
Baby.
Halo.
Baby. Mungu wangu. Robert.
Eh? Mama ujambo? Jambo mwanangu? Oh my God.
Mungu wangu mimi.
Oh Mungu wangu. Sawa.
Robert, please, mtoto wangu mimi.
Sasa brother, hebu sikia basi. Una wapi sasa?
Saa ngapi?
Robert, please. Please, Robert, naomba tukakupe.
Aya, aya.
Naomba tukakupe mtoto wangu Robert, mtoto wangu mimi tafadhali za Robert, naomba uwape hiyo hela mtoto wangu Robert. Robert, nimehangaika mimi. Please, mtoto wangu Robert, please, naomba mtoto wangu mimi.
Mama, unanijua tangu nazaliwa, kuwa kiruka na njia wala ukupendaga. Atena mama, ulishaniambia kuwazunguka dunia nyuma usisahau. Mama, shima mwanamke ni mama, japo mapambo dunia metulea tumekuwa. Tena mama yangu, sina cha kukulipa mama, ila moyoni mapenzi yangu wanaona kuimbia. Pole sana mama, pole, mengi umeyapitia, pole sana mama, pole, ni mitihani ya dunia, pole sana mama, pole, mengi umeyapitia, pole sana mama, pole, mwanao nakuimbia. Kucha mama ukufumba macho, mapenzi yako umenipigania, maisha ya dhiki najua, japo moyoni naumia. Umenipigania mama, ila moyoni najua mengi tumeyapitia. Salamu mpaka kwa baba.
Kwa uwezo wangu leo nimelala.
Kwa nini?
Nimechoka sana.
Umechoka? Ulikuwepo wapi jana?
Nilikuwa nimeenda mtaa wote.
Kwanza saizi afande.
Salama. Vipi jamani?
Salama. Tumepotelewa afande. Tumeibiwa mtoto.
Mmeibiwa mtoto, yani mmeibiwaje mtoto?
Tulikuwa tumetoka kama familia. Mimi, mke wangu na dada wa kazi.
Taratibu.
Sawa afande. Sasa tukiwa tuko pale kwenye ni baa moja wanahitaji ile baa Brenda. Jina nimelisahau afande, lakini naweza nikakumbuka baadaye. Tukiwa pale ndo kwanza tu tumefika, mtoto nikamweka mezani. Mama yake alikuwa akaenda anajisikia kujisaidia, akaenda chooni. Mimi nikabaki pale na dada wa kazi. Ghafla tu nikapigiwa simu, nikawa naongea na rafiki yangu mmoja juu ya mambo yetu tu. Sasa nikiwa nimemwacha mtoto mezani, nilisogea pembeni kidogo.
Sasa utamwachaje mtoto?
Sasa tulia basi nimweleze.
Dada.
Utamwachaje mtoto?
Dada.
Tulia nimweleze kwanza afande.
Ulishindwa kuongea na simu huku umebeba mtoto wako. Kwa hiyo simu ni ya muhimu kuliko mtoto.
Unaweza ukanyamaza? Dada, unaweza ukanyamaza kwa mimi naandika maelezo hapa, sawa eh? Itafika wakati wako wa kuongea wewe.
Umeelewa afande?
Jamani, kwanza niwaambie, huu sio wakati wa kulumbana.
Naam. Ni kweli afande.
Ni muda ambao unatakiwa muwe pamoja kushirikiana na sisi ili tuweze kumpata mtoto akiwa salama.
Ni kweli kabisa afande. Sasa
Huyu anachukua maelezo yenu hapa. Kwa lazima mumpe maelezo ambayo yamekamilika na kumbukumbu na kila mnachokikumbuka ili aweze kuandika maelezo vizuri.
hilo ndo la msingi afande, maana huko mimi nimeshakunjwa mpaka shati hivi unavyoliona hivi, amechana mama yake mtoto.
Pole.
Nimegeuka tu hivi baada ya kumaliza kuongea na simu, mtoto hayupo. Lakini mbele yangu nilikuwa namuona dada wa kazi akiwa anakuja. Umeona eh?
Yuko wapi dada wa kazi?
Dada wa kazi yuko kwenye gari.
Kwa hiyo samani, wakati umegeuka kuongea na simu, ulimwacha dada wa kazi na mtoto.
Mama yake alikuwa ameenda chooni. Dada wa kazi naye si tulikuwa tumemtuma nini yani? Si naye si
Afande, sikiza. Ilikuwa hivi, tulikuwa tumetoka kifamilia, tumefika pale kwenye hiyo nini sio hoteli. Sasa kukaa hamna wahudumu. Sasa ikabidi nimtume msichana kazi akatafute mhudumu. Sasa hapo hapo mimi nikaa nimesikia haja, nikamwacha huyu baba mtu yuko na mtoto.
sawa sawa.
Mimi nikaenda chooni. Nakuja kurudi ananiambia mtoto wangu hayupo hapa. Mtoto wangu yuko wapi?
Si ndio tunawaeleza maafande ufanyike utaratibu wa kumtafuta nani Brenda?
Mtoto wangu yuko wapi?
Kwa hiyo sehemu ya tukio kulikuwa na watu wengine hapo baa?
Kulikuwa na watu lakini sio wengi, wachache tu.
Okay. Mtoto ana umri gani?
Miaka 2.
Lakini mzee,
No.
jukumu hili la mtoto ni la kwenu wote wazazi. Kuepusha matatizo kama haya, kuna wimbi kubwa sasa hivi la kupotea kwa watoto. Kwa hiyo wazazi, mnapokuwa sehemu ya starehe, sehemu ya michezo ya watoto, ni lazima muhakikishe mna concentrate sana katika kuangalia watoto wenu, kujua wanafanya nini, wanaongea na nani, wanacheka na nani. Sawa?
Kwa nini alimwacha?
Dada, ndio maana nasema tena, huu sio muda wa kulaumiana. Sisi tunaelewana?
Sawa.
Tushirikiane tuweze kumpata mtoto. Afande, maelezo yao umeyapata vizuri?
Nataka jina la baba.
Naitwa Mr. Robert.
Robert nani?
Semambi.
Robert?
Semambi.
Mama.
Brenda Robert.
Mtoto
Anaitwa JJ Robert.
umri ndo miaka 2, si ndio?
No.
Hamna mtu ambaye mna ugomvi naye labda kazini au nyumbani, na pia mnafanya biashara gani, mnajishughulisha na nini?
Mzee, wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni advocate.
Mke wako?
Huyo anafanya kazi benki kuu.
Katika shughuli zenu hakuna mtu yoyote ambaye labda una ugomvi naye, una chuki, anataka kulipiza kisasi kwa namna moja au nyingine?
Kiukweli afande, mimi sidhani, kwa sababu mimi natoka nyumbani asubuhi narudi jioni, na nikirudi kutoka kwangu labda kama hivi na familia tumetoka kwenye matembezi kidogo, wakaenjoy watoto basi. Lakini kusema kwamba nina mgogoro na mtu kwenye familia labda au kwenye jamii inayotuzunguka afande, kitu kama hicho hakuna.
Sawa, sisi tutalishughulikia hili swala.
Jamani, picha hamna picha.
Kweli. Picha ni
Tutasambaza hiyo picha na tutahakikisha kwamba mtoto anapatikana na rudi kwenu salama.
ndio.
Ushauri wangu mimi ambayo naweza kuwapa dada na mzee, simu zenu ziwe karibu, kwa sababu mara nyingi matukio yakitokea watu hupenda kupiga simu kutaka pesa na nini.
Tutashukuru sana. Na.
Kwa hiyo sisi tunaomba msichukue maamuzi yoyote bila kushirikisha sisi.
Grace my love.
Niambie.
Mimi niseme nini tena? Na enjoy na kuna kitu kingine tofauti kwangu mimi.
Nimeuliza, mimi sijasema kwamba sina ubinadamu. Nimeumia. Mimi pia ni mwanamke, nitakuja kupata mtoto mbeleni. Lakini nilichouliza G5 inaingilianaje na nani?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana.